Haya, huyu anasema Sheikh, nashukuru kwa majibu yako, ila naongezea hapo hapo kwenye sala za mchana. Je, kutokana na majibu yako inakuwaje kwa siku ya Ijumaa ambayo nayo inaswaliwa mchana kwa sauti?
Ile ni dhana. Ijumaa ni siku maalum imeitwa Yaumul Jumaa, na Yaumul Jumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni siku ambayo ya kukusanyika watu, na inapokusanyika watu lazima hutuba itolewe. Kwa hivi hapa Yaumul Jumaa inaashiria kwamba zama za watu kukusanywa. Watu watakapokusanywa pamoja basi itakuwa ni Jumaa. Imetajwa katika surati Taghabun, yauma yajma'ukum fi liyaumil jumaa wadhalika yaumu taghabun, kwamba atakapokusanyeni katika siku ya kukusanyika, hiyo itakuwa ni siku ya majuto.
Naam. Liya yaumil jami.
Kwa hiyo yaumul jumaa inataja, inaeleza wakati ambapo dunia itatakiwa ikusanyike. Kwa hiyo sala ya Ijumaa ni mazoezi ya sisi kwenda kumpokea imamu ambaye atakuja kukusanya watu duniani. Ndio maana dini zote duniani zinasubiri mtu mmoja atokee katika zama za mwisho kuja kuikusanya dunia nzima.
Naam. Sasa.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ukhudhuru aljumaa wa tuqarubi ila al-imam, hudhurieni Ijumaa na mkae karibu na imamu. Ijumaa kuna wakati maalum wa kukusanya watu ule unaotajwa yauma yajma'ukum li yaumil jama' wa dhalika yaumu taghabun, siku atakapowakusanyeni katika siku ya kusanyiko, wa dhalika yaumu taghabun, na itakuwa ni siku ya majuto. Siku ya majuto ni wakati katika zama ambapo dunia itaanza kujuta juu ya matendo yaliyotangulia. Leo hii dunia inahangaika kuhusiana na hewa za ukaa zinaharibu utando wa nani, joto sijui limeongezeka duniani. Yaani mambo ya uzalishaji, mambo ya binadamu yameharibu dunia, na zama hizi zetu ndio zama za majuto yenyewe, ndio yaumul jamu. Katika wakati huu kila nchi, kila kaumu inataka iungane. Nchi za magharibi zina Ulaya, zina muungano wao. Si watu wanatengeneza miungano mpaka hata wana wawezeshaji wale wanasema sasa hivi kama sio kikundi haukopeshwi.
Naam, kabisa kabisa.
Lazima muwe kikundi. Kwa hiyo yaumul jamu ndio hii. Sasa ile ilifanywa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliiweka kwa ajili ya kutupa sisi mazoezi kwamba itafika wakati tunatakiwa tuungane pamoja na kutakuwa na imamu wa kutuhutubia, wa kutupa maagizo. Kwa hiyo ilikuwa inaashiria ujio wa Imam Mahdi, na ndio maana Suratul Jumaa ambayo imetoa amri ya sala ya Ijumaa inayo habari ya ujio wa Imam Mahdi.
Naam, naam, mwanzoni tu.
Inasema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, kwamba ataletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa baadaye ambao bado hawajaungana nao.
Naam.
Maswahaba waliposhindwa kueleza habari hii, waliposhindwa kuielewa habari hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema lau kanatil imana mu'alaqa bithuraya lanalahu rajulun min abnai Faris, kwamba kama imani itapaa na kuenda kwenye kilimia, atakayeirudisha imani ni mtu mmoja miongoni mwa wazao wa Faris, ambapo Salman Faris alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hakuwa Mwarabu. Kwa hiyo ilikuwa inaashiria ujio wa imamu fulani. Na Ijumaa ndio ile inayosema idha nudiya lisalati min yaumil jumaa fasa'u ila dhikrillah wa dharul bay', kwamba wakati huo wa Ijumaa yenyewe hasa itakapofika, basi watu watakiwa waachane na mafungamano yote ya kidunia. Wa dharul bay', bay' manake ni bayat, waachane na bayat nyingine, fasa'u ila dhikrillah, waende katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Na hii yote ni ishara za kiyama. Kwa hiyo nadhani ameelewa kidogo, ingawa.
Naam, naam.